Ni miaka 68 tangu kuanzishwa kwa kombe la AFCON na mwaka 2025 kwa Morocco ni toleo la 35. Tangu mwaka 1957 kombe hili lilipoanzishwa, yapo mataifa mbalimbali yaliyoshiriki na yakachukua kombe hili, lakini yapo mataifa mbalimbali ambayo yameshiriki hayajachukua kombe hili kabisa, na yapo mataifa ambayo hayajawahi kushiriki. Humu ndani siko peke yangu, niko mimi kwa Kunura George, pembeni yangu yuko Morris, lakini pia mkono wangu wa kushoto yupo Irene. Hii ni Sport Corner, tunakwenda kuchakata taarifa mbalimbali au matokeo mbalimbali yaliyotokea katika michuano ya AFCON pale nchini Morocco. Morris, mambo?
Niko vizuri, Niko sawa sawa, mambo yanaenda.
Poa kabisa. Poa sawa sawa, Yanaenda.
Sawa.
Upande wangu wa pili vipi?
Mimi niko vizuri, kila kitu kiko poa, tuko na shangwe, tuko na vibe. Umezungumzia hapo michuano ya AFCON ambayo tunaenda kuijadili leo. Ni kitu kizuri, tuko vizuri.
Tuko vizuri kabisa. Nikukumbushe tu hivi sasa tunapoelekea ni nchi mbalimbali ambazo zimeweza kutoka kwenye makundi na kuelekea robo fainali. Moja ya timu hizo ni pamoja na Senegali, pamoja na Mali, pamoja na Kameruni, pamoja na Nigeria na mataifa mengine. Lakini Tanzania ni moja kati ya taifa ambalo tulipata nafasi ya kuingia kwenye makundi, lakini tumeshindwa kutokana na sababu fulani fulani, lakini tuko katika hatua nzuri. Unafikiri Irene, ni kipi ambacho Taifa Stars wamekikosa au ni kipi ambacho wanatakiwa kukiongeza ili tunapoelekea michuano ya 2027 tuwe vizuri kabisa?
Kitu ambacho Taifa Stars ilikikosa ni uzoefu, tunaweza tukasema hivyo. Uzoefu ambao tuko nao hapa, tunazungumzia uzoefu kwa timu nzima. Ukimzungumzia kocha Miguel Gamondi ana uzoefu na michuano ya kimataifa kwa ngazi ya vilabu, sasa hapo nazungumzia. Lakini ukichukua pia wachezaji mmoja mmoja ambao walikuwepo timu ya taifa, waliounganisha ile timu ya taifa, wengi wana huo uzoefu wa michuano ya kimataifa kwa ngazi ya vilabu. Ila kwa michuano ya kimataifa kwa timu ya taifa, mfano wa hii AFCON, hatuna uzoefu wa kufika hatua ya mbele. Tunakumbuka hata hiyo hatua ya 16 bora tumetinga tu kwa nafasi ya upekee kama best loser ambayo imetuingiza pale. Ina maana hatukuwa hata na hayo matarajio, yani imetokea kama chance mbele yetu tukaamua kufanyaje kupita nayo. Kwa hiyo hata kutoka hapo 16 bora kuingia hatua ya robo finali nayo pia inahitaji uzoefu. Umezungumzia hapo mataifa ambayo tayari yameshafuzu. Hayo mataifa ukifuatilia rekodi yake, ukimzungumzia Nigeria, ukija ukimzungumzia Misri, unaona kabisa ni mataifa ambayo yana uzoefu, yani yana uzoefu na hizo hatua za juu zaidi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kwa vile tayari tumepata uzoefu wa kucheza hatua ya 16 bora, na imani AFCON ijayo tutakuwa tunahitaji kabisa, inabidi tupite njia gani, njia gani kutoka makundi kuingia 16 bora, kutoka 16 bora kuingia hatua ya robo finali. Kilichopungua ni uzoefu tu.
Ni uzoefu. Kwako Morris, kuhusiana na penalty aliyokosa Idi Selemani Nado, kwako nimeona watu wengi wanalalamika kwamba ilikuwa ni penalty na inawezekana hiyo ingetusaidia kushinda. Wewe kwako ikoje?
Na okay, mi naungana na wale ambao walikuwa wanaisema kwamba ile ni penalty na kweli ni penalty kwa sababu ni tukio ambalo limeonekana wazi kabisa, yani halina haja hata ya kupepesa macho, lakini kutokana na sababu za nje ya mchezo, mimi naweza nikatumia neno hilo, sababu za nje ya mchezo, kwamba inawezekana labda kuna vitu fulani vilipangwa ili maisha yaendelee, na unajua kabisa tulikuwa tunacheza na mwenyeji na aina ya mwenyeji ni aina gani ya mwenyeji. Kwa hiyo utapata picha hapa scenario yote, lakini yote kwa yote mimi nadhani kwenye AFCON ambayo ni best katika miaka hii ya karibuni zilizopita, hii nayo ni best kwa sababu kila timu utaona ukicheza na Msumbiji haujui kabisa kwamba yaani ya Msumbiji akicheza na mfano na Egypt huoni nani giant wa soka la Afrika, nani ambaye yuko chini ya mwenzie. Yaani unaona kabisa ushindani ni mkubwa, na hiyo yote mimi nadhani ni kutokana na hichi kizazi ambacho kilichopo sasa hivi. Asilimia kubwa tunafanana, lakini pia tunapishana kwenye ngazi za klabu huko tunakoshiriki. So wachezaji wote ambao wameunganishwa kwenye michuano hii Ni wale wale ambao wanakutana kwenye michuano ya kimataifa huko Champions League, sijui kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni hao ambao wanakutana. Kwa hiyo confidence ni ile ile. Kubwa zaidi nilichopenda ni kwamba hakuna cha giant, hakuna cha timu mdogo. Ukikaa vibaya unakula za uso. Tumeshuhudia Mali alichokifanya, leo hii yuko robo finali, si ndio hivyo? Tunakuja tena tunamshuhudia Tanzania kwa mara ya kwanza. Unajua siku hizi, unajua zamani walikuwa wanasema loser anakuwa ni loser tu, lakini siku hizi loser amedevelop, amekuwa ni best. Kwa hiyo
Msimu uliopita tulishuhudia Luza ameenda mpaka fainali na akachukua kombe.
ameenda na akachukua, yes, akachukua kombe na nani wa Ivory Coast.
Ivory Coast.
Alipita tena, yeye ndo alipita kwa njia za best loser, ni ngumu kabisa, yani za kusubiria mwingine apoteze ama afungwe kwa idadi kubwa ya mabao, lakini sisi tulitakiwa tutoe sare ama tushinde tu ule mchezo, na ndio kitu ambacho kilikuwa kimetubeba huku tukiwa tukimwombea Uganda na Nigeria, basi Uganda aadhibiwe magoli mengi zaidi, lakini sio ilikuwa ndio nani yetu.
Apoteze.
Lakini hata kama Uganda angeshinda na sisi tungetoa sare, sisi tungekuwa juu kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo unaona jitihada kubwa nyingi, jitihada kubwa sana zimefanyika, na niungane na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba uhitaji wa, unajua hii michuano inakutambulisha duniani kote. Unajua duniani sasa hivi hata ukiingia kwenye platform nyingi sana za kubeti ambazo kiuhalisia sio hazitoki Afrika, yani hizo ni za wazungu. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye platform zile za kubeti juu pale wamekuweka kabisa AFCON 2025. Kwa hiyo ni dunia mzima AFCON inafuatiliwa.
Ndio inatazama.
Kwa hiyo ni kiu ya wachezaji wetu kwamba ni michuano ambayo tunaenda kutazamwa na watu wengi. Unajua maajenti kutoka sehemu mbalimbali wako pale wanaangalia watu, wanaangalia wachezaji, na hichi kipindi chote ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo ile hamu ya wachezaji wetu ya kwenda kujitoa na nini na ukichagiza na maneno ya yetu ya mitandaoni haya kwamba tunaenda tu kushiriki shiriki tu tunarudi, mwisho wa siku hicho kinacho kimechangia. Lakini pili, nimegusia hapa, hili ni swala la kocha Miguel Gamondi. Gamondi asilimia kubwa anawajua wachezaji wetu, yaani ukiwatoa wale ambao wanacheza nje, asilimia kubwa ambao ameenda nao anawajua, akina Mudathiri, wakina Clemi, wakina nani hawa, wakina Pascal Msindo, wote anapishana nao humu humu kwenye ligi.
Akina Pascal Msindo.
Alipokuwa Young Africans, sasa hivi yuko Singida. Kwa hiyo anawajua, yani kiufupi anawajua. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwake kwenye kupanga kikosi, na ukiona amepanga kikosi unasema kikosi cha Gamondi, afu kina kukusurprise ile hali yako wewe ya kuweka wasiwasi kwake. Kwa hiyo ukiangalia hata mechi ya kwanza tulifungwa tu kwa sababu tu ya uzoefu na ukubwa wa wachezaji mmoja mmoja wa Nigeria, lakini angalia tuliweza kubishana nao, walitufunga goli tukaja tukarudisha, lakini pressure ya kuzuia goli dhidi ya timu kubwa ya Nigeria ikatuadhibu tena, lakini angalia tunakuja kubishana nao. Uganda wamekula chuma tatu, sisi tumebishana nao chuma 2-1 mpaka chuma 4.
Msumbiji jana amekula chuma 4.
Na timu pekee ambayo imeruhusu mabao mengi kwenye
Umeona?
Mabao mengi sana.
mashindano haya.
Umeona sasa. Kwa hiyo unakuja kuona tuna develop, Taifa Stars ina develop kutoka kwenye lower kwenda kwenye upper. Kwa hiyo tunaona ni michuano fulani hivi ambayo ni very fantastic, inavutia, hauchoki kuifuatilia.
Sawa.
Yes.
Shikilia hapo hapo Morris. Nakuja kwako Irene. Katika wachezaji walioenda kucheza Taifa Stars, ni mchezaji gani kwako ambaye umemwona kabisa huyu amejitahidi na yupi kwako amekuwa bora?
Bakari Nondo Mwamnyeto. Unajua kila mmoja amesurprise kile ambacho amekionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukianza kufuatilia akiwa Young Africans, tumeona kwa hiki kipindi cha nyuma kidogo, hiki kipindi cha hivi karibuni amekuwa sio mwanzaji kwenye kikosi cha kwanza, na hata akianza mashabiki wenyewe wanasema Mwamnyeto ameanza, yani kila mmoja anakuwa na ile pressure. Kwa hiyo Gamondi kumtumia kwenye mechi ambazo zimechezwa na kile ambacho amekionyesha, kila mmoja anastaajabu, kumbe Mwamnyeto bado ana kitu, bado ana kitu cha kutuofa wa Tanzania. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji ambao kwangu mimi amekuwa surprise sana, tofauti na vile ambavyo yani mechi ya kwanza dhidi ya Nigeria Mwamnyeto ndo alikuwa ameanza.
Amekuwa tofauti na vile anavyokuwa Yanga.
Kila mtu alivyoona tu kwa ile first 11 imetoka, "Ah, Mwamnyeto sasa anafuata nini hapa? Mwamnyeto inakuwaje? Tunaenda kukutana na kina Osimhen, alafu tuna Mwamnyeto, yani anaweza vipi kumzuia?" Lakini tukashuhudia kile ambacho wamekifanya, kila mmoja akabakia tu apewe heshima yake.
Ni kweli Mwamnyeto amejitahidi sana.
Kabisa.
Morris, kwako mchezaji gani ambaye amekuwa na wakati mzuri sana hasa kipindi hichi cha AFCON?
Okay, hiyo unazungumzia kwa Taifa Stars au kwa michuano yote?
Taifa Stars. Taifa Stars, tutakuja huko. Sasa hivi tunazungumzia Taifa Stars.
Okay, kwa Taifa Stars kuna winga wetu wa kushoto yule, kama sikosei, anaitwa nani? Tyran Arakia.
Arakia.
Mtu chuma sana, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wameni impress, lakini Arakia ni mtu mmoja hivi ambaye ukiangalia kwenye mchezo wa kwanza, mchezo wa pili alikuwa anauleta utimamu sana, kitu ambacho alienda kutia sumu kwa wachezaji wengine kwamba tunaweza tukaipambania bendera ya timu ya taifa. Ikienda kutia sumu kwa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, ikienda kutia sumu kwa kina Ibrahim Bacca, mpaka kina Bacca unaona kabisa anaenda kubato na mtu kama Osimhen ambaye amezoea kubato na mabeki wakubwa wakubwa huko duniani. Kwa hiyo ukizungumzia mchezaji ambaye ameniimpress wa Kitanzania, japokuwa hao kina Mwamnyeto wamefanya vizuri akina Bacca na nini, lakini Arakia kwangu mimi is the best. Yes, Arakia unamkuta bwana mdogo yule nani Mombo eh? Mombo naye Charles Mombo yuko vizuri, yuko vizuri.
Charles Mombo.
Lakini pia bila kusahau, unajua ukitaka kujua umuhimu wa Koku, sawa, ukitaka kujua umuhimu wa Koku kwenye hichi kipindi hapa, we ondoka, yaani nyanyuka hapo uondoke.
Ukiwa haupo.
Hapo nataka nizungumzie umuhimu wa Mbwana Samatta kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Naanza kukuelewa.
Yes, yeah, ni mtu ambaye tunaweza tukamkosoa kwenye aina ya uchezaji wake, kwenye aina ya makosa anayoyafanya madogo madogo uwanjani, lakini ujio wake tu una impress vipi wengine, unawaboost vipi wengine. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye shangwe nyingi sana la wachezaji wa Taifa Stars wanamrespect sana Mbwana Samatta kwa sababu ya kwanza aliyoyapitia kwenye soka. Unajua ndio mchezaji pekee ambaye amezurura sana kwenye hii tasnia ya soka. Amecheza Kongo, sawa, ametoka Kongo ameenda kucheza Ubelgiji, hiyo unazungumzia Ulaya. Ametoka Ulaya, ametoka Ubelgiji ameenda England, toka England ameenda Fenerbahce kule. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekutana na kila aina ya mchezaji. Kwa hiyo amekutana pia na kila aina ya experience. Ujio tu wa Mbwana Samatta unaongeza kitu kwenye wachezaji ambao wapo. Ibrahim Bacca anaweza akasema Popa amekuja, ngoja nionyeshe kitu. Bakari Nondo Mwamnyeto ngoja nionyeshe kitu, Popa yupo hapa, captain.
Anione huenda akanitafutia njia.
Yes, kwa hiyo unaona tunaweza tukabeza kwa namna moja ama nyingine kutokana na makosa yake madogo madogo, lakini uwepo wake ni chachu kubwa sana kwa wachezaji ambao wapo ndani. Ukitaka kujua uchochezi wake kwenye kuleta mafanikio kwa timu ya taifa, angalia hata wale wengine waliokuja kutoka nje. Hapo nazungumzia kina Araki hawa, kina Momba, sijui kina Novatus. Umeona wakina Bacca wanakaa wanasema hawa inabidi tusiwaangushe, tufanye mara mbili ya experience yao. Kwa hiyo binafsi mi Mbwana Samatta uwepo wake ndani ya timu ya taifa ni bado unahitajika hata 2027 hii tunazungumzia mwakani. Yaani 2027 tukiitamka mtu anaona ni muda mrefu, ni mwakani tu hapo. Kwa hiyo ukiwatoa wachezaji wote kina Araki sijui nani, big up kwa Mbwana Samatta, ukiangalia hata na klipu zake zile anapokuwa anawatia moyo. Unajua kucheza timu nyingi kutoka bara la Ulaya, unajua unakutana na makocha tofauti tofauti wenye kaliba ya uongozi tofauti tofauti. Kwa hiyo atakapokutwiti wewe Mbwana Samatta ni tofauti atakapokutwiti wewe Arakia, atakapokutwiti wewe nani Pascal Msindo ni tofauti atakapokutwiti wewe Mbwana Samatta. Sio?
Kama unaelewa hapo concept yangu.
Nimekuelewa.
Yes, kwa hiyo ukitoa hayo mengine yote ya kawaida.
Na nilitaka nikuongezea hapo kwenye wachezaji hao ambao walikuwepo Taifa Stars ambao wametokea nje, wanacheza nje. Kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunashuhudia malalamiko mengi sana kwa Watanzania pale ambapo timu ya taifa inacheza, tunakuwa na wachezaji wengi ambao wametoka timu zinazocheza nje, lakini wanakuwa hawaonyeshi kitu. Watanzania wanasema, "Ah, sasa hii kuna faida gani?" Hata mfano mzuri michuano ya CHAN ambayo imepita tumeifanya sisi wenyewe hapa. Tumeshuhudia timu ambayo ilikuwa inaunda Taifa Stars ni wale wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Baada ya AFCON wachezaji wa kigeni kuitwa wanaocheza nje, kila mmoja akawa anasema, "Ah, sasa hawa wengine wanakuja kwa msaada gani tena? Tukitumia kikosi kile kile ambacho tukikitumia kwenye CHAN, tunaona wakina Samatta na nani na nani wanakuja, lakini timu haipati matokeo yoyote." Lakini mara baada ya Gamondi kucheza michezo kadhaa ya kuanzia makundi mpaka hii hatua ya 16 bora, kila mmoja anampongeza, yes, hii ndo maana halisi ya kuwa na wachezaji ambao wanacheza nje.
Sawa, lakini mimi naweza kuwa ni sawa, Mbwana Samatta amecheza vizuri. Kwa upande wangu mimi, kiungo mmoja anaitwa Alphonse Mabula.
Mabula.
Mabula, eh?
Mimi kwangu ni mtu special sana, yaani kwa mchezaji wake. Kwanza ni mara ya kwanza anacheza akiwa na Taifa
Okay.
Taifa Stars.
Stars. Kwa hiyo yani ni mchezaji ambaye na alikuwa anacheza kati.
Ndio.
Na unajua kama kiungo unakutana na vishawishi vingi mpaka amepata kadi ya njano. Kwa hiyo mimi kwangu Alphonse Mabululu
Mabula.
Mabula.
Mabura, ya Alphonse Mabula ni moja kati ya mchezaji ambaye kwangu amekuwa vizuri.
Alikuwa afanya vizuri sana.
Siwapingi, wote ni sawa kama ulivyosema Mbwana Samatta, lakini mtazamaji wewe unaweza ukatuambia kwako mchezaji gani wa Taifa Stars ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na ulipenda alivyocheza na unatamani 2027 asikose kabisa. Mbali na hayo tunaweza tukazungumzia, umesema kwamba AFCON kwa sasa imekuwa tofauti na ya nyuma, si ndio? Lakini tangu ianze yapo mataifa 15 ambayo yameweza kuchukua kombe la AFCON. Na yapo ambayo yanajaribu kama Mali kuchukua ambayo haijawahi kuchukua hata mara moja. Kwa upande wako unazungumziaje swala hili, Morris?
Kuhusiana na Mali.
Kuhusiana na Mali, lakini pia idadi ya tangu kuanzishwa ni miaka mingi, ushindani unaendelea mpaka sasa.
Ushindani ambao unaendelea.
Okay. Kama nilivyotoka kuongea mwanzo, ushindani ni mkubwa, huwezi kulinganisha na AFCON iliyopita. AFCON ya sasa hivi timu zinashindana sana, lakini surprise zimekuwa ni nyingi mpaka unakuja kukuta man of the match anakuja kupatikana kuwa golikipa kwenye mchezo muhimu. Lakini pia angalia mechi ya jana ya Egypt
Na Benin.
Na Benin.
na Benin, ngoma inaenda mpaka 120. Benin anampeleka Egypt 120. Makosa tu madogo madogo ya hapa na pale, Benin anakuja kuadhibiwa magoli 3, lakini ngoma dakika 90 inakuja kukamilika 1-1. Ngoma ni ngumu kweli kweli. Achilia mbali hiyo mechi yetu tu ya Taifa Stars na Morocco, angalia scenario za uwanjani jinsi zilivyokuwa.
Morocco.
Kwa hiyo michuano ya AFCON ya msimu huu au ya mwaka huu 2025, moja kati ya michuano bora kwa hivi karibuni.
Bora.
Yes, michuano bora sana. Na mimi nazungumzia michuano bora na stiki pale pale tu kwamba hakuna mnyonge, kwamba Egypt leo hii akisema aende kucheza na Mali asitegemee unyonge kutoka kwa Mali kisa yeye ni giant wa soka la Afrika. Senegal asitegemee unyonge kutoka kwa Ivory Coast wala kutoka sijui kwa Nigeria kisa yeye ni giant wa soka la Afrika. Yes, naweza nikastiki ni hapo hapo tu kwamba michuano mwaka huu kilicho ni surprise, hakuna mnyonge.
Hakuna mnyonge, japo kuwa Msumbiji jana walikuwa wanyonge kwa Nigeria.
Yeah, hakuna mnyonge. Yes, walikuwa wanyonge kwa Nigeria, lakini angalia Nigeria anakuja kushinda chuma ngapi? Chuma nne. Anakuja kushinda chuma nne na unyonge wake wote, lakini amekuja kupoteza kwa chuma nne, na sio kwamba ziliingia kirahisi rahisi. Kabla ya kukutana na Nigeria, Msumbiji alikutana na timu gani huko nyuma?
Nakutana na
Lakini pia timu alizokutana nazo nyuma Msumbiji ni timu kubwa Afrika, Zimefanya makubwa barani Afrika, lakini pia akapita katikati yao akaenda mpaka hatua hii. Kwa hiyo unaona ni hatua ambayo kila mtu imempeleka kwa staili yake kutokana na vile karata alipokuwa amezichanga. Kiufupi, michuano hii ni bora. Cha kusisitiza ni kuendelea kuitizama kwa sababu yajayo yanafurahisha huko tunakoelekea sasa. Huko ni kwa moto kwelikweli, yaani huko ni kwa moto kwelikweli kuliko huko tulikotoka.
Kwa moto kuliko. Irene, kwa upande wako?
Kwa upande mimi mashindano ni mazuri tangu yanaanza hatua ya makundi, tumeshuhudia kile ambacho kimetokea. Ukija kufuatilia kufuzu kutoka makundi kuingia 16 bora, kulikuwa na vilio, lakini pia kulikuwa na uzuri. Nilikuwa namuona captain wa timu ya taifa ya Angola alivyokuwa anaongea kwa hisia, alivyokuwa analia, ni kwa nini Taifa Stars imepata hiyo nafasi, kwa sababu Angola walikuwa wanategemea sana hiyo nafasi, waliombea Taifa Stars ipoteze kwa goli nyingi sana, ukiwa anatumaini kwamba wao wanaweza wakapita, hususan yeye ambaye captain anaenda kustaafu, lakini anakuja kusurprise timu kama Taifa Stars inamzuia Tunisia, wanatoa sare, wao hawaendi.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo alikuwa anaongea kwa kusikitisha sana. Kwa hiyo mashindano yalikuwa bora kuanzia pale. Sawa, tukaenda tukashuhudia michezo kadhaa ambayo tayari tumeshuhudia 16 bora. Mchezo wa Tunisia dhidi ya Mali, unauona ule mchezo jinsi ulivyokuwa, yani mnacheza roho iko mkononi. Dakika ya 25 tu Mali anaondoka na kadi nyekundu, wanacheza pungufu.
mm,
Unacheza pungufu na mtu kama Tunisia ambaye ukanda wao wanasifika kwa soka safi sana.
mm,
Unacheza naye wao wakiwa wametimia, wewe uko pungufu. Wanaenda mpaka dakika 90, hazitoshi, wanaenda mpaka extra time, hazitoshi, nao wanaenda mpaka kwenye mikwaju ya penati.
mm,
Penati 3-2 zinawachukua Mali, zinawapeleka robo fainali. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani mashindano haya yamekuwa, yani mtu hujutii, mechi zilikuwa mpaka saa 4, saa 5, saa 3, mtu haujutii kwa nini haujalala, kwa sababu unashuhudia mpira unaona yes, haya kweli mashindano, yani hamna kona kona, kila mmoja anajituma.
mm.
Zamani timu za kawaida ukiachana na zile timu za Kiarabu zinapokutana na hizi timu nyingine za mataifa ya kawaida, unaona hawa wamekutana na Waarabu, unajua kuna ile hofu ambayo inajengeka. Mfano mzuri hata Taifa Stars tulikuwa tukipangiwa, au Tanzania tu ngazi kuanzia ngazi ya vilabu mpaka timu ya taifa, tulikuwa tukipangiwa na timu kutoka ukanda wa Waarabu. Sasa tunapangiwa na basi tena hapa hatuna chetu, yaani kuna ule unyonge ambao unaingia, lakini kama sikosei ilikuwa ni mechi ya kwanza ya makundi, ilikuwa ni Egypt na Zimbabwe kama sikosei.
Na Zimbabwe.
Prince Dube anawafunga.
Mm.
Yaani unaona kabisa yani Misri, Zimbabwe hii inakuwaje?
Misri wanafunga
Unaona kabisa yani amezungumzia Morris kwamba sasa hivi tunaona mataifa mengi yamesema kwamba na sisi tunaweza, tutashindana na huyu anajiita mkubwa na sisi tuonyeshe ukubwa wetu. Kwa hiyo mashindano yamekuwa mazuri sana.
mashindano yamekuwa bora
Yes, mashindano yamekuwa mazuri na next step ndo tunaenda yaani tunaenda kuachwa na hamu ya mashindano, kwa sababu unakuja unakaa unaangalia Mali anakuja kukutana na Senegal, bonge moja la mechi, lakini pia Morocco
mechi.
Hivi South Africa wametolewa?
Morocco anakuja kutolewa na Cameroon.
South Africa
South Africa walitolewa.
Unaona sasa
tolewa.
South Africa walitolewa.
timu kama South Africa ambayo inasifika kwa wachezaji bora sana kwenye timu yao ya taifa, unaishuhudia tayari na yenyewe imeaga mashindano mapema tu.
Mm, ni hatari. Mi mechi ambayo nitakayoifuatilia ni japokuwa Mali nitaiangalia, hizi mechi zote ni muda tofauti, lakini mechi ambayo nina hamu nayo sana mtu agongwe goli nyingi ni mechi ya Morocco na Cameroon, hatua ya 10 hatua.
Cameroon.
Watanzania wengi mnamuombea njaa Morocco.
Hii ni mechi ambayo kwanza Cameroon umeliangalia soka lake anavyolitandaza, mechi yake ile ya kwanza tu sema kila mmoja anasema hii ndiyo mechi bora toka michuano ya AFCON ianze kwenye hatua ya makundi.
Yes.
Kwa hiyo unaona ni aina gani hivi ya timu. Mimi na hamu kubwa sana.
Yaani ni mechi ambayo pekee kabisa.
Ya, mashabiki wa Kameruni tuko kibao sana.
Kwenye hii mechi mashabiki wa Kameruni tuko wengi sana.
Kameruni wanajipatia mashabiki.
Asubuhi tu.
Watanzania kwa kutoa laana tu juzi baada ya mchezo wanawaambia Morocco na mtofika kokote.
Na watofika kokote kweli. Na sisi ni pipo, mwakani tutakutana tena, tunaombea tukivuka hatua ya makundi, tukifika hatua ya makundi tuwekwe tena kwenye kundi moja.
Na kwa sasa hivi ukichunguza wachezaji wa timu ya taifa ya Morocco, yani wakikutana na Tanzania unajua kuna ile hawa, yani hawa tayari unajua kabisa hii timu sio ya kitoto. Nakumbuka mchezo uliopita uliochezwa pale Benjamin Mkapa, jinsi Miroshi alivyomkamata mtu pale uwanjani, alafu wakaja tena wakakutana sasa hivi wakaona kile ambacho kimetokea, yani wanaona hawa kweli, yani tunabishana hivi kwa
Heshima lazima iwepo.
Kabisa.
kweli.
Kwa hiyo unaona ni moja kati ya michuano ambayo kwa namna moja ama nyingine inaenda mwishoni, lakini mwishoni ambako tunaenda kuachwa na ushaikula ndimu kidogo tu, ukaonja ndimu kidogo tu, kile unachobaki nacho mdomoni kile ndio huko ndo tunakoelekea huko sasa.
Kwa kuna kaladha fulani hivi
Tunapoelekea vipi, mashindano bado yanaendelea na ushindani unazidi kuwa mkubwa.
Sasa ndio tunaelekea mwishoni sasa, hatua ya robo finali, nusu finali, finali. Kuna timu zile ambazo mimi nilitaka ziendelee kuwepo. Timu kama mfano South Africa. Angalia lile mbungi la South Africa na Egypt.
hatari.
Egypt anabebwa hivi hivi hadharani kabisa.
Na watu wengi wametolea mfano kama ingetokea ile penalty ambayo amenyimwa Idinado imetokea kwa upande wa Morocco, ile kitu ilikuwa inawekwa
Asubuhi tu.
Hiyo ilikuwa inakengwa.
kati.
Asubuhi tu bila hata VAR pale. Pale ni asubuhi. Mimi niwaambie tu sisi ni people.
Tutakutana.
Sisi ni people, lakini cha kufurahi ni kwamba sisi ni moja kati ya nchi ambazo kutoka ukanda wa Afrika Mashariki tuliowatambia wenzetu wote wawili. Kuanzia majirani zetu Kenya, hawaamini macho yao mpaka sasa hivi, na tunawatambia pia kwa kuifuata timu yetu ya taifa na ndege yetu.
Hicho ni kitu kizuri sana, lakini kiukweli ndani ya Afrika Mashariki tumeacha historia na tutaendelea kuacha historia.
Yeah.
Hapo hapo uliposema kwamba Morocco na Kameruni ni mechi ambayo naisubiri kwa hamu, lakini tukiangalia kwa Morocco ni wazuri, Kameruni pia ni wazuri.
Naisubiria kwa hamu sana. Ni wazuri pia.
Sijajua hiyo ni hamu kwa sababu Taifa Stars wanawaunga mkono Kameruni au ni hamu kwa kuwa Kameruni atamfunga Morocco.
Mimi vitu
Hapo imekaaje Elini?
Nimeona najua hiyo hamu ni kwa vile tu wanamuombea njaa Morocco, kwa sababu sasa hivi ukikutana na Mtanzania yoyote ukimuuliza timu gani ambayo hutamani kabisa iendelee na safari ya AFCON, atakwambia Morocco.
Ni kama mashabiki wa Yanga wanavyoitamani mpaka sasa hivi Mamelodi.
Ah, kweli.
Wanavyoitamani mpaka sasa hivi Mamelodi. Kwa hiyo ni kama Watanzania sasa hivi tunavyoitamani Morocco. Kama sio sisi basi ikutane na kisiki chochote cha mpingo, ifumuliwe za kutosha.
Nyingi za kutosha.
Na hii mechi Kameruni ndo anakuwa mwenyeji wa mchezo.
Kameruni ndo mwenyeji.
Kwa hiyo Kameruni kama atahitaji kufikia fikia vichwa, si tuna mbuzi huku. Tutaenda kwa kodi mbuzi Simba Sports Club pale, tutawapeleka na wazee wafupi safi kabisa.
Na wazee wafupi.
Tutamsaidia Kameruni. Ni ndugu yetu wa damu.
Kwa hiyo Morocco salamu zinazidi kumfikia.
Lakini pia hata ukitazama Morocco mechi zake zote ni kama yani sio kabisa, unaona kabisa hii sio Morocco ambayo msimu iliyopita nyuma iliweza kushiriki kombe la dunia.
Kweli.
Yani unaona kabisa yani Morocco hii sisi tunapishana nao kabisa.
Yaani ule ushindani wake si kama
Ushindani wao ni umekuwa tofauti kabisa. Yani unaona kabisa yani sisi tuna uwezo wa kwenda golini kwao na wao wakaja kwetu, hatuendi kuzuia tu. Ni kama yani kuna namna imepungua ubora, imekuwa haitishi Morocco. Ukija tu vizuri na mbinu zako.
Sasa kama dakika 90 anatokea kwenye tundu la sindano na Tanzania kwenye mechi ya maamuzi, unakuja kukutana na Kameruni, unataka kufanya nini? Hata
tusimsifu tu Morocco, lakini pia tusimponde tu Morocco, lakini pia tusifu ubora wa Taifa Stars.
Yeah, na ubora na ubora pia wa Taifa Stars ulichangiwa sana kuwepo na wachezaji wengi waliocheza ile mechi.
Si ndio maana ninachoongelea.
Asilimia kubwa ni wanacheza ligi ya ndani, asilimia kubwa wana umri mdogo, asilimia kubwa bado wana matamanio ya kufika mbali. Morris aligusia hapo wakati anaanza kwamba kulikuwa na scout wengi sana wanafuatilia yale mashindano kuangalia nani mzuri nani mzuri. Kwa hiyo kuna namna wachezaji wa Taifa Stars wamejitoa sana.
Kila mmoja alikuwa anasema hapa nataka nionekane, nataka nyingine iko ndo ambacho kimesaidia kwa timu yetu kufika pale ambapo imeishia.
Ni kama watu walikuwa wanasema wanatamani kama Iddi Nado hivi angeanza mapema vile au kama mechi za nyuma pia angecheza, angekuwa na wakati mzuri.
Kabisa. Kabisa.
Sawa.
Lakini mbali na hivyo nakumbushia mechi ya Ivory Coast na ilikuwa Ivory Coast na Cameroon.
Na Kameruni.
Ile mechi ambayo walisema kwamba ni mechi ambayo haijawahi tokea. Ni kweli ilikuwa mechi nzuri sana.
Ilikuwa ni fainali ambayo imeanza mapema sana.
Fainali ilikuwa ni fainali ama yes, ni mechi ya fainali ambayo ilipigwa kwenye hatua ya makundi.
Huenda ndo tunaitarajia kwa Morocco na Cameroon au unaona vipi?
Watu wengi sana tulilaani ile mechi.
Kwa fainali?
Yaani kwa ile mechi ya Cameroon na Ivory Coast ndo tutaiona kwa Cameroon na Morocco au kutakuwa kuna
Yaani
Hapana.
utofauti?
Kameruni akitoa mechi kama ile kwa Morocco, dakika 15 za kwanza mtu anaokota chuma saba.
Eh,
Goli. Pengine mimi nimuulize Morris, kwa jinsi hizi mechi zilivyokuwa mpaka hivi sasa, unaiona timu gani na gani ambayo itaingia fainali?
Kwangu mimi, kwa jinsi ratiba ukiangalia hapa, kwa jinsi ratiba iliyopo
Achana na ratiba. Kwa jinsi mechi ulivyoziona mpaka hivi sasa.
mpaka hivi sasa,
Timu ambazo zimetinga tayari hatua ya robo fainali na ambazo bado hawajacheza mechi zao za 16 bora.
Ambao namuona ataenda kufika, ambao na watacheza fainali.
Watacheza fainali.
Kwangu mimi namuona Kameruni, lakini pia namuona Senegal.
Sio Egypt.
Sioni Egypt ikitoboa mpaka hatua ya fainali. Namuona Kameruni, namuona na Senegali akitoboa hatua ya fainali. Kwenye nafasi ya Senegali, na nina uwezo wa kumtoa Senegali nikamweka DR Congo.
DR Congo.
Yes.
Bingwa mtetezi umemtupa mbali kabisa.
Kwenye nafasi ya Senegali naweza nikamtoa Senegali nikamweka DR Congo. That is why, kwa sababu ya current performance alionayo DR Congo.
Nani DR Congo?
Kumbuka alichomfanya Nigeria kwenye kutafuta kufuzu hatua kucheza kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Performance wise kuanzia mechi ya kwanza mpaka anaenda kumfurumua kabisa Nigeria mechi ya mwisho. Lakini pia ukiangalia aina ya soka lake analolitandaza, amekuwa ni mtu ambaye hatabiriki.
DR Congo.
Lakini pia angalia na aina ya kikosi chake. Ni mchezaji mmoja tu anayecheza ligi ya Afrika ambaye ndo anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha DR Congo, ama anaweza akaanzia benchi.
Cha kwanza.
Hapo namzungumzia Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Piga hesabu wa Kongo wana wachezaji wangapi kwenye hii Afrika, lakini walipokuwa majeuri ya watu ni wanamtumia Fiston Kalala Mayele na huyu wanamtumia kwa sababu aina ya timu anayocheza kwa sasa hivi na aina ya ligi anayoishiriki sasa hivi.
Kutokea benchi.
Kwa hiyo ukimtoa Senegali namtumbukiza pale DR Congo. Tena Senegali na DR Congo endapo kama ingetokea wanakutana, basi ningempeleka DR Congo kwenye fainali hiyo.
Kwenye kombe. Kwenye fainali.
Yaani ingetokea wanakutana kwenye nusu fainali, kama watakutana kwenye nusu fainali, basi kati ya DR Congo na Senegali, DR Congo ana possibility kubwa sana ya kwenda fainali.
na upande wako Irene, wewe unamuona nani anaenda kucheza fainali?
Kwa jinsi ambavyo mechi hizi zinaendelea mpaka hivi sasa, Ivory Coast amekuwa hatabiriki. Yaani jinsi anavyocheza kama aendi lakini anaenda.
Anaenda.
Yaani kama aendi lakini anaenda.
Angalia na ngoja kwanza, hatua ya makundi Ivory Coast amekutana na nani?
Si tayari ushatoa maoni yako?
Anaenda kwenye 16 bora.
Hii ni zamu ya Irene.
Hii ni zamu yangu.
Wewe umesema Kongo tukuachie.
Ivory Coast bwana, hapana.
Umezungumzia kwa current performance ambazo hizi timu zimezifanya mpaka hivi sasa. Msimu ulioisha kama tulivyoongea kwamba alipita njia ngumu ngumu, njia fupi fupi, kutoka best loser mpaka kuchukua kombe. Hata mechi zake kuanzia makundi ni anaenda hivyo hivyo. Anaenda kama aendi lakini kapita. Anaenda kama aendi lakini kapita. Kwa hiyo
Sasa siku zote sio Mungu anakaa upande wako.
aha.
Hey.
Sawa.
Mimi nitamsupport Irene kidogo kwa sababu unakumbuka Ivory Coast mechi waliocheza na waliotanguliwa magoli mawili. Ilikuwa ni siku ya tarehe 1 nakumbuka alicheza Ivory Coast na nani vile? Ali
Mechi ya kwanza.
sio mechi ya kwanza.
Ilikuwa ya makundi.
Ilikuwa ya makundi ya kufuzu.
Mechi ya makundi.
Ya kufuzu
Ya
Amecheza, ndio
16.
kufuzu kwenda makundi.
amecheza Ivory Coast, alitanguliwa magoli mawili. Alikuwa anacheza na kina nani hapa?
Alienda akafanya comeback ile goli tatu eh?
Comeback ya magoli matatu.
Yes, alifanya goli tatu comeback.
Sasa Ivory Coast unayomwongelea wewe, unayesema kwamba alipenya penya mpaka akafika fainali. Sasa mimi nakubaliana na wewe.
Ndio maana nikasema hivi, mimi naweza nikaonana na nikampa nafasi sana Ivory Coast. Ivory Coast mpira wake umekuwa hautabiliki. Yaani hautabiliki kabisa. Kama haendi lakini anaenda. Kama haendi lakini anaenda. Lakini pia timu ambayo naiona fainali nitaungana na Morris hapo. Senegal.
Senegal.
Senegal. Kwa hiyo naweza fainali naweza tukaishuhudia Senegal na Ivory Coast. Ila kuhusu Nigeria,
Okay.
Hapo bado kuna namna.
Egypt. Egypt sawa na kumpiga mtu chuma 4, lakini bado unaiona mbona hii nzito haitembei.
Na Ivory Coast ni moja kati ya timu ambazo kwenye hatua ya makundi yeye ndo ameongoza kundi akiwa na alama zake 7. Maana alishinda
Bingwa mtetezi hana baya.
michezo miwili akatoa sare mchezo mmoja. Sawa. Ngoja tushikilie hapo.
Na kumbuka Ivory Coast na wachezaji wake ambao wakiwaingiza tu sabu kama kina Amad Diallo, mambo yanabadilika. Kwa hiyo ile tuiache.
Mimi sema naombea kwenye hizi timu tulizozitaja taja hapa. Kameruni abaki hivi hivi. Ampasue kwanza huyo aende zake. Akae pale benchi awe anaiangalia hii michuano kwenye TV. Alafu kwenye hatua ya nusu fainali hivi naombea kati ya Ivory Coast na DR Congo wakutane hawa watu.
Yaani ile final.
Hiyo nani
Nusu.
Au robo.
hiyo robo finali hiyo.
Ah, okay.
Nani nusu finali, robo tayari inajulikana.
Nusu finali. Aha.
Hiyo nusu finali hiyo sasa ndio inaenda kuamua kwa kwenda kufuatana na Kameruni.
Kwa Kameruni na wakashatangulia viunzi vyote.
Kwa hiyo wameshamtanguliza Kameruni asubuhi.
Kameruni asubuhi tu. Kameruni asubuhi tu.
Kuna timu zitakusurprise utakaa uamini.
Yaani hata amini huyu. Mimi kwa upande wangu kiukweli sina chaguo mpaka sasa.
Bado huoni timu ya kuipa nafasi.
Yaani naona zote, yani sioni ya kuchagua kiukweli, nisiwe tu muongo.
Ila Morocco mtoe hapo.
Hadi Mali.
Morocco namtoa. Yaani huyo Morocco nishamtoa.
Hadi Mali.
Mali namtoa, lakini
Mali ukifuatilia mpira ambao wanacheza, wanabebwa sana na kipa.
Burkina Faso pia.
na kipa ni kweli.
Yaani Mali ukifuatilia ulinzi mkubwa wana golini wana mtu sana ambaye ndo anawasaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo huwezi ukampa nafasi kubwa.
Sasa wakuta bingwa mwaka huu anachukua ubingwa kwa mikwaju wa penalti.
Inawezekana pia.
Mimi na wewe hatujui, lakini mtazamaji wewe unaweza uka drop comment hapo ni nani unamuona kabisa kwenye nusu finali na mpaka final. Hatuna la ziada.
Tukubaliane. Mimi fainali naenda na Kameruni
Na Senegal.
na naenda na Senegal. Kwanza mimi nani fainali naenda na timu tatu ambayo nichague mbili.
Achagua mbili. Ehe.
Mbili utachaguaje tatu?
Fainali zinakuwaje tatu?
Yaani hiyo exceptional.
Chagua tu mbili.
Aya, sawa. Fainali mimi naenda na Kameruni, naenda na DR Congo. Nani namtoa?
Aha.
Senegal namtoa.
Unamtoa tena. Sawa.
Naenda na Kameruni, naenda na DR Congo.
Kameruni, DR Congo. Elini?
Mimi nampa Senegal na Ivory Coast.
Mimi sijui hata nikae wapi. Mimi namchagua mmoja kati ya Kameruni. Ila mwenzake sijui.
Sasa hauwezi kucheza fainali mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Wewe vipi, mbona unatuchanganya?
Chagua, mweke hata Morocco hapo.
Morocco. Watanzania watanishambulia. Kameruni. Niende kwa Congo hapa. Ivory Coast.
Bingwa mtetezi.
Ivory Coast. Kwa hiyo mimi naenda na Kameruni pamoja na DR Congo. Irene anaenda na nani? Ivory Coast na nani?
Na Senegal.
Na Senegal. Kwa hiyo hapo kuna Senegal, Kameruni. Kuna Senegal, Ivory Coast, kuna Kameruni, DR Congo.
Na DR Congo.
Kuna Kameruni tena na nani? Na Ivory Coast.
Kameruni na Ivory Coast.
Okay. Sawa sawa. Imeisha.
Tutakutana hapa.
Imeisha hiyo. Tutakutana hapa hapa kwenye mkeka wetu wa kubeti. Uzuri ni kwamba hichi kitu kinaenda kuhifadhiwa kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Kishamba Media. Tutaenda kukumbushia.
Na michuano si ndio inaisha tarehe nani mwezi huu?
Mwezi huu fainali zinatarajia kama kupigwa tarehe 18.
Mwezi huu. Okay. Sawa sawa. Bana, tuna la ziada kuhusiana na AFCON?
Hakuna chochote, ili na chochote.
Tushuhudie tu kile ambacho kitaendelea kuanzia mechi ya leo. Tusubirie leo pia Burkina Faso wanacheza na nani?
Burkina Faso leo.
Kuna Burkina Faso na Ivory Coast, lakini pia Algeria na Congo.
Hapo kwenye Burkina Faso hapo na Ivory Coast.
Burkina Faso na Burkina Faso na Ivory Coast.
Hapo leo.
Na sasa hii Ivory Coast amepita.
Aha.
Burkina Faso hamna kitu.
Kweli mtetezi lazima.
Burkina Faso hamna kitu. Hivi Burkina Faso si alipita kwa nani huyu? Kwa best loser?
Hapana.
Au alishika nafasi ya pili?
Nafasi ya pili.
Oh, okay.
Hapo Algeria na Congo najua kuna mjadala.
Sasa.
DR Congo anapita.
DR Congo anapita.
Sawa.
Tokea hapo hatuna la ziada mtazamaji, tukushukuru tu kwa kutuangalia kuanzia mwanzo wa Sport Corner mpaka hivi sasa tunavyohitimisha. Usisahau tu kuangalia leo pia kuna mechi zinaendelea pale Algeria na Congo, lakini pia Ivory Coast na Burkina Faso. Mimi niko Kunura George, tukutane wakati mwingine, ubaki Kishamba Media. Kwa heri.